Niko naye hapa Said Kofi, na yeye mwenyewe pia anabashasha kabisa kama ambavyo ukiwa unamtazama. Karibu sana, karibu sana pamoja nasi, na bila shaka huko katika soka kwa muda mrefu utatusaidia vitu vingi sana, na leo pia utatupitisha kwenye mambo mengi mazuri kuhusiana na mpira wa Zanzibar. Lakini hebu tuje kwenye tathmini ya haraka haraka, Said Kofi, ukiutazama mpira wa Zanzibar mpaka sasa unapiga hatua ama bado mambo ni magumu Zanzibar hapa?
Yeah. Hatua inapigwa kwa sababu ukiona TV3 wako Zanzibar, manake kuna hatua moja imepigwa, lakini ukiona wewe mimi tuko hapa tunaozungumza mpira alafu kina Ayubu Mgando kule wanaangalia, maanake ni kwamba kuna hatua ambayo imekuwa imepigwa. So far kwangu mimi kama ambavyo nimesema mara nyingi, hii ni platform kubwa, kwa hiyo lazima step inakuwepo, lakini unataka kuzungumzia step au hatua kwa maana gani? Kwa maana ya development, kwa maana ya timu kucheza vizuri, kwa maana ya service, kwa maana ya nini? Sasa hapa ndio kidogo tunaweza tukazungumza. Unataka hasa kuzungumzia hatua kwa maana gani? Maanake ziko hatua nyingi. Zipi sasa ambapo umekuwa umekusudia?
Ukizitazama timu za Zanzibar, uzuri pia Kipanga ameshiriki kwenye michuano ya kimataifa na tafsiri ni kwamba anashiriki kwa mara ya kwanza baada na ukimtazama, yes, miaka 16 anashiriki kwa mara ya kwanza, lakini ukimtazama ushiriki wake of course
Yeah. Baada ya miaka 16, yeah. Si mara ya kwanza Kipanga ameshawahi kushiriki, ila kwa muda mrefu hajawahi kushiriki, ila ameshawahi huko nyuma.
Ehe, ukitazama namna ambavyo alishiriki na namna ambavyo mmekuwa mkishiriki kimataifa, pale ndio kipimo tunapoanza kukiweka, sio?
Yeah.
Yes, ukitazama pale ushindani kwa level ya kwamba mpira umekuwa kwa level ya ushindani, tunaanza kusema walau kuna kitu kimeongezeka ama bado?
Ya, kwa kukuzungumzia kwamba kwenye swala la ushindani, of course kabisa, hapana shaka kabisa hilo swala haliko sawa kwenye ushindani. Hatuko kwenye ile level ambayo just we need to compete na vilabu vingine, hapana kabisa. Nadhani tunahitaji muda zaidi wa kuweza kufanya mambo muhimu kwenye mpira wetu wa Zanzibar, ndio ushindani inawezekana, kwa sababu unapozungumzia competitive players unazungumzia vitu vingi vya msingi, uwekezaji, service, high level coaches, deeper knowledge coaches, unazungumzia vitu vingi ambavyo football is a complex, kitu ambacho kina mambo mengi. Kwa hiyo lazima vipatikane hao wataalamu wa soka, deeper knowledge coaches, wapatikane wachezaji level, lakini pia tuwe na philosophy, ideology of football of Zanzibar. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza kuprove walau kusema kwamba Zanzibar sasa inaweza kupiga hatua. So far kwa sasa ni kwamba vile vilabu vya Zanzibar vinakwenda sawa, kwenda kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wa kisheria au wa kikanuni, kwa maana umepata nafasi alafu umekwenda kushiriki, na ni kushiriki kwa maana ya kushiriki, sio kwa maana ya kwenda kushindana.
Lazima ukashiriki.
Ndio kwa maana hakuna timu hata moja ya Zanzibar ambayo imeweza kuvuka hatua ambazo labda inaweza kukupa matumaini. Kwa mfano hata hawa Malindi ambao mwaka jana wamekwenda hatua, hata hawa Kipanga wamepiga hatua moja mbele, ni kwa sababu ya timu ambazo wamekutana nazo is very weak, na zote michezo imechezewa sehemu moja, kwa maana imechezwa Zanzibar. Hawa Wasomali walikuwa wamekuja kucheza wamecheza hapa hapa, lakini pia hata hiyo timu ambayo wamecheza na Kipanga wamecheza hapa hapa. Ndio kwa maana ukakuta kuna fursa au kuna nafasi ya timu ya Zanzibar kwenda kufanyaje, kupiga hatua, lakini huwezi kuona kama eti list ni timu za kiushindani. So far kwangu mimi bado tunapaswa, we are obligated ku make sure kwamba mpira wa Zanzibar unapiga hatua, lakini lazima kwanza tuteremke chini tuweze kuinvest in football service kwa wachezaji, makocha walipwe vizuri, lakini vilabu viweze kujiendesha kisasa. Sio unapopata club licensing ikawa ndio unaona kama unapata tu, lakini lazima uweze kukizi matakwa ya kisheria, uone kwamba una wachezaji kweli wazuri, lakini pia uangalie kwamba una klabu kwa maana ya jengo au sawa bwana, lakini pia uone kwamba kuna huduma ambazo zinapatikana kwa wachezaji na kuweza kuprove vile viwango vya wachezaji. Sasa so far kwangu mimi utakuta bado kuna shida hata kwenye eneo la tekniki au tactics, bado huko nako kuna shida, kwa maana tekniki huwa wana apply wachezaji, tactics huwa wana apply walimu.
Walimu.
Sasa hivi vitu ni lazima ile link up Iwe inapatikana. Sasa vipi walimu ni lazima waweze kuprove viwango vya wachezaji. So hapa ndio huwa kuna shida. Deeper knowledge coaches, wale makocha bora ambao ukiangalia zamani walikuwepo, lakini sasa wameendelea kupotea ndugu yangu, na hakuna makocha wengine ambao huwa kila muda wanapata nafasi ya kwenda kutathmini mpira kwa kujitathmini na wao kama kweli wana opt kufundisha ligi kuu ama ligi daraja la kwanza.
Umezungumza kitu kizuri sana Said Kofi, na ni kitu ambacho hata mimi pia kimenifikirisha nilipofika Zanzibar hapa tukiwa tunaisukuma ligi daraja la kwanza.
Hapa kuna shida kidogo.
Moja kati ya kitu ambacho nimenotice, makocha wengi ambao wameaminiwa kuwa makocha wakuu hawana vigezo vya kukaa kwenye mabenchi kama makocha wakuu.
Yes.
Inawabidi makocha wengine wenye vigezo kuajiliwa, halafu wale makocha ambao hawana vigezo bado still kuendesha.
Hapa wakati unazungumza na Gwamaka, mimi nilikuwa naangalia kitu kimoja. Ulikuwa unazungumzia New City, sawa?
New City, eh?
Kuna goli lilifungwa pale, lakini so sisi tunaangalia vitu viwili ambavyo ni muhimu kabisa. There are two ways of attacking, sawa?
Yaani kuna njia mbili za kushambulia.
Sisi kama wanataaluma, ukishambulia pale, sisi tunaangalia, tunazungumzia individual attacking and collective attacking, sawa? Collective attacking tunapata vitu hivi, pass and movement, ndio tunaviangalia pale. Lakini unapokuja kwenye kitu kinaitwa individual attacking, tunaangalia dribbling, tunaangalia head up, lakini pia tunaangalia namna wachezaji ambavyo wanakuwa wanafanyaje,
Ule utashi wa mchezaji mwenyewe, eh?
head up tunaangalia, alafu tunaangalia shoot confidence, unafanya nini? Ndio kwa maana hakuna goli ambalo linafungwa, lazima tunaangalia kitu kinaitwa tactic judgment. Tunakutazama kiufundi, yapi makosa yako? Kama ni beki, kwa nini unafungwa? Lazima tuangalie kwenye tactic judgment. Sasa hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia hata hizo tunaangalia goli ambalo linafungwa, angalia, lazima tuangalie ulioni namna ambavyo wanapeleka pressure, ha? Lakini defensive cover, lakini to given ball away. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunakwenda kuvitazama kiufundi, mwalimu anatoa nini, wachezaji wanapokeaje. Lakini sasa hawa wachezaji ni lazima out of the match, kwa maana tunazungumzia kwenye kutrain, lazima tuone kwamba kuna vitu ambavyo wana prove their performance from the coaches. Sasa hawa makocha kama hawana huo ubora, ndio shida hiyo nayo inakuwa inapatikana. So far umemwangalia Nado, individual skills, Ramadhani Hiari huyu ni mchezaji ambaye ana kitu maalumu na unamuona kwenye dribbling, kwa maana technique anatu offer, sawa, kwenye speed anakuwa anatu offer, lakini pia ukiangalia agility, sawa, ukija kwenye agility, kwenye speed, kwenye nutrition ni kitu cha msingi, kwa sababu hichi huwa kinaandaliwa nje ya uwanja. Sasa halafu mwisho tunapata kitu kinaitwa discipline. Ndio kwa maana unacheza kwenye ubora baada ya kupata discipline. So far twende mwanangu, mambo yako mengi.
Umezungumzia discipline na hii ni kitu ambayo pia nyingine nimeiona kwenye mpira wa Zanzibar.
Yeah.
Juzi tu hapa tulikuwa na mchezo kati ya Jang'ombe walikuwa wanacheza na Ng'ombe, Ngome, kumradhi, Ngome ya kutoka Fuoni.
Ngome ya Fuoni. Ngome ya Fuoni.
Wachezaji wamefika 8, wameanza kwanza 7, akaongezeka mchezaji mmoja 8, mechi ikaendelea kwa staili hiyo. Nidhamu ya kuivalue michezo ya ligi daraja ya kwanza. Unajua, tuseme tu ule ukweli, Kofi, wewe unafahamu mpira.
Yeah.
Ligi daraja la kwanza ndio msingi wa ligi kuu, sio?
Na si ligi daraja la kwanza tu. In fact uko sahihi, lakini tunazungumzia category ages, youth program, elite, sawa bwana, lakini tunazungumzia grassroots. Hii ndiyo mpango kazi wa football, sio? Vitu vingapi nimekuambia?
Vitatu.
Youth program, sawa, grassroots and elite. Just we tunaangalia category ages hapa kwenye miaka hii ulizungumza wewe, fine, ndio tunakwenda zetu katika ligi kuu. Sasa hapa ni lazima hawa wachezaji wawe wanakizi mahitaji ya kiufundi. Nani anawafundisha? Ndio shida ambayo inakuwa inapatikana huko. Hapa ukiwa na Gwamaka tunazungumzia mfano, unazungumzia hii timu kama Gulioni.
Inatetereka kweli kweli.
Kuna ile tunaita high field pressing. Mtaalamu Gwamaka alikuwa anakuja hapa, labda hakuweza kufafanua vizuri. High field pressing, sawa, lakini tunazungumzia kitu kingine ambacho tunakitazama kiufundi kabisa.
Kwenye mid tunaita defensing, alafu tunakuja kwenye full internally defensing. Hivi ni vitu ambavyo huwa vinakuja kiufundi. Tunakutazama, je, una low block, una mid block au una high pressing kama uko nakwambia.
Middle block.
Hivi vitu vyote ndivyo huwa vinaletea sababu ya wewe kuweza kujilinda. Kama hivi vitu hauna, ndio shida hapo inakuwa inapatikana.
Nani anaviweka hivi?
Hivi anaviweka mwalimu kulingana na kitu kinaitwa falsafa ya mwalimu, au tunazungumzia kwenye game approach. Ndani viwanja vya mazoezi huwa mmesha train mifumo ya kucheza kwenye nyakati mbili muhimu sana. Wakati una football unakwenda ku attack, sawa? Lakini kwenye transition, wakati unapoteza mpira, vipi unaweza kujiswitch alafu ukaweza kuhakikisha kwamba wewe unakuwa bora kwenye defensive. Kwa hiyo ni nyakati ni mbili kwenye football, kwenye offensive and defensive. Wakati backup hakuna mpira unafanya nini? Sawa, mpira umeshapotea, unafanya nini? Lakini nini maana ya kureceive pass? Unataka nini? Maana yake unatakiwa mchezaji kusha kufanya receiving of pass. Next ni nini? Kazi yako ni kuanzisha shambulizi jipya, lakini hiyo itakuwa na faida pindipo you have option, unaziona nafasi ambazo zinamfanya mchezaji mwingine anakuambia anafungua. Sasa hapa ndio huwa kuna shida. So ni vitu vingi ambavyo ukivitizama vina privation, vina mapungufu kwenye mpira wa Zanzibar. Lakini so far mtaalamu wangu Gomaka hapa anapenda namna ambavyo watu mpira unachezwa, lakini sisi tukija kwenye tekniki, kwenye tactics, huwa tunaona mapungufu ambayo yanapatikana.
Mpira unachezwa. Yanajitokeza
Ndiyo maana yake, kwa sababu huku chini tunakosa makocha wenye weledi na kazi hii.
kwa sababu Zanzibar inatumika kama shamba. Nikikwambia shamba, naamini unanielewa.
Yes, of course.
Yaani vilabu vingi kutoka bara na maeneo mengine wanavuna wachezaji kutoka Zanzibar, hasa bara wanakuja wanavuna wachezaji hasa wale wazuri, wanakwenda kule. Sababu hiyo ndio inayofanya mdororo wa soka hapa Zanzibar.
Si kwa maana ni sababu kubwa, kwa sababu hata wachezaji wa Kizanzibari wako mikoa mingi. Mfano kama huyu Ramadhani Yari Nado, msimu huu uliokwisha alikuwa yuko Namungo. Yeah, alikuwa kwenye Namungo, kwenye second team ya Namungo alikuwepo kule, lakini alikuwa hapati namba. Umri ukawa umemwacha miaka 20 kwenda mbele, ikabidi ndo akarudi tena Zanzibar. Alikuwepo kule na alitokea kwenye ligi kuu ya Zanzibar, alikuwa anacheza timu ya Malindi. Okay. Kwa Ramadhani Yari hapa alipo kwenye daraja hili ni kwamba tayari ameshafika kwenye top ligi ya Zanzibar, kwa maana kucheza Premier League. Ameshacheza timu ya Malindi msimu wa mwaka juzi kuja mwaka jana ndio akaenda zake Namungo. Lakini kule kwa bahati mbaya hakuweza kupata nafasi kwenye senior team kwa sababu kule alikwenda kwenye under 20. Ndio kwa maana akarudi hapa. Kwa hiyo unaweza kuona vipi amekuwa na experience, lakini wakati wa kwenda kule ulikuwa bado, kwa sababu bado hakuna tunaita kwenye ile basic, ile tunazungumzia kwenye basic technique. Hivi ni vitu vya msingi sana kwenye football. Kama unavikosa kwenye kuna basic technique inakuwa kuna shida. Na hapa ndio vitu vingi ndugu yangu huwa vinakosekana. Ndio kwa maana shida kubwa ambayo umekuwa umezungumza kwenye neno discipline. Discipline maana yake mchezaji hachelewi uwanjani, lakini kwenye mazoezi atafika mwanzo, lakini ndani ya uwanja mwalimu akimwambia kuna game approach, nenda katekeleze mpango kazi, atakwenda kutekeleza. Sasa hapa ndio huwa kuna shida. Hivi vitu huwa vinaanzia mbali, kwa sababu kocha ni rafiki, kocha ni saikolojia, lakini kocha ni mtaalamu ambaye huwa ana prove viwango vya wachezaji wake. Lakini hii ndiyo sababu mtu anakuwa ni kocha, anakuwa ni genuine, anakuwa ni mtu unique, anakuwa ni mtu maanake ukimwangalia anakizi vile vigezo, lakini yeye anakuwa kuna kitu conflict resolution, anakuwa hivyo, ni mtu ambaye anakuwa hivyo. Lakini pia ukimtizama kwenye kitu kinaitwa integrity, ni mtu mmoja anakuwa mkarimu, lakini pia ana mambo mengi, ndio anakuwa mwalimu. Mwalimu ni jambo kubwa kabisa katika football.
Tumekuja kuipa thamani ligi daraja la kwanza, na wewe ukitazama kwa namna ambavyo ligi daraja la kwanza inakwenda, improvement tunaiona so far.
Hapana shaka kabisa, na lazima tuseme ukweli kwamba ni heshima kubwa sana kwa Zanzibari kupata hii nafasi, kupata hii platform kubwa kuja kufanya kitu kama hichi, na lazima tuseme crew nzima pamoja management nzima ya TV3 wamefanya jambo kubwa sana. Mungu insha Allah atawalipa kwa sababu mmekuja kwa ndugu zenu mkasema inawezekana, na ni wakati ambao sasa wanakwenda kuonekana. Nini maana ya kuonekana? Ni lazima wale ambao ni wadau wakubwa wa TV3 wanakuja kitu vya macho TV3 na kuna vipaji vinaonekana, na hichi ambacho mmekifanya ni jambo kubwa. Sasa Hapana shaka kabisa, ni lazima tuseme na lazima mpewe heshima kubwa sana kwa kile ambacho amekuja kukifanya. Hata mimi so niko hapa ni kwa ajili yenu nyinyi, na kama hampo nisingekuwa hapa.
Yeah. Kweli.
Of course, japo kuwa mimi na rafiki yangu Gomaka na Ayubu Mgando tunajuana vizuri sana. Tulikuwa pamoja kwenye uchambuzi kwenye Plus Radio, tumefanya hivyo muda mrefu. Ni kijana wangu, lakini mwisho wa siku ni kwamba TV3 imetuunganisha tena na ndio kwa maana tuko hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo kongole kwenu na tuwashukuru sana, na hapana mtu hata Mzanzibari mmoja ambaye anapenda mpira na kuona kuna improvement ya kwa wachezaji asiweze kusema shut up kwenu nyinyi. Of course hata mimi nasema mmefanya kitu kikubwa sana.
Sawa, ligi kuu inaendelea, ligi daraja ya kwanza pia inaendelea. Kwako kama mchambuzi na kwako pia kama mdau wa soka Zanzibar, tutarajie kuona nini kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo soon tu itakwenda kuanza?
Bado kuna shida kwa timu ambazo Zanzibar wamekuwa wakizialika, kwa maana ubora wa timu ambazo zinaalikwa kutoka Tanzania bara zimeshathibitisha ubora na zimeshathibitisha standard ya wachezaji. Kwa hiyo ukichukulia, ukija kwenye mezania, hapana shaka timu za Zanzibar ni kama ambavyo tumesema zinakwenda kushiriki, na hutegemei kwamba unaweza kupata timu ambayo inaweza kuleta ushindani. Sana sana ikiapply kwenye ushindani huwa kuna kitu kinaitwa fatigue. Yaani ukimaliza Kombe la Mapinduzi kulingana na fatigue ambayo timu za Zanzibar wanazipata, unaonekana hasa hata kwenye ligi ya Zanzibar yenyewe inakuwa performance yao inakuwa iko chini, kwa sababu ukikutana na Yanga, ukikutana na Simba, whatever, kama ukikutana na Azam, kulingana na performance kubwa waliokuwa nayo, lakini pia kulingana na tunazungumzia
Iko chini. Ama level of fitness.
high level fitness ni kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kukuta hivi ni vitu ambavyo vinakuja kuifanya wachezaji wa Kizanzibari huwa wanatafuta nafasi. Objective wa Zanzibari si kuchukua kombe, ni kucheza kwa sababu waonekane ili wapate nafasi. Sasa kama unapata nafasi, ni lazima kuna kitu tunazungumzia play the benefit of team, lakini wachezaji Zanzibar huwa wanacheza play benefit of individual player. Unacheza kwa sababu mimi nionekane, lakini kitimu huwa unaamini kwamba kwa level waliofikia vilabu vikubwa kutoka Tanzania bara, au hata kama kuna nyakati huwa kuna vilabu vinaalikwa kutoka nje, hapana shaka kabisa unaamini kwamba kwa level ya timu ya Zanzibar zilivyo na level za timu zetu kutoka Tanzania bara, so far unakuta ni vitu viwili tofauti, yani ni vitu ambavyo vinaonyesha yani ile distance kubwa kabisa, kuna gap kubwa mpaka uenda kufikia viwango ambavyo wenzetu kule bara wanakuwa navyo. Kwa hiyo so far mchezaji mmoja mmoja huwa anatumia platform ya Kombe la Mapinduzi kuweza kupata nafasi na yeye ya kuonekana, lakini si kusema kwamba eti inawezekana wakaweza kuwin hiyo situation kwamba kwa kuzifunga vilabu vya bara. Hiyo ni kitu ambacho hakuna haja ndugu yangu kupepesa macho, inakuwa is very difficult, ijapokuwa mpira wakati mwingine huwa kuna matokeo ya ajabu, lakini hapo bado kuna ugumu, kwa sababu mtu ambaye kawekeza vizuri, hapana shaka hiyo inakuja kumlipa. Mfano siku za nyuma hizi Yanga na Simba zilikuwa zinapenda sana kuclaim wanapofungwa kwenye mashindano makubwa Champions League pamoja na shirikisho. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kulalamikia referee, kwenye vyumba tumepuliziwa sijui dawa za kufanya hivi, hujuma hizi na hizi, lakini kumbe dawa ilikuwa ni kuinvest katika vilabu vyao, na umeona matokeo ambayo Yanga wamepata, wamekwenda kule kwa Waarabu, Club Africain.
Hujuma hizi. Na mimi nataka unisaidie.
Yeah.
Club Africain walikuja hapa, uliwatazama wakati wakicheza dhidi ya Kipanga, na Kipanga pia wakasafiri kwenda kucheza.
Yeah.
Walipokuja hapa walitoka sare kama ambavyo walikwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Ehe. Nini ambacho Yanga alikifanya tofauti sana na Kipanga kiufundi?
Tunazungumzia qualities, standard ya wachezaji, level ya wachezaji kwenye vitu vyote ambavyo hivi ukivitizama ndio huwa vina rely with the football and getting kusema unaweza kupata ile positive result, huwa zinategemea na aina ya wachezaji ambao umekuwa nao. Kwanza ni kwenda kulingana na mpinzani au mashindano, nani yanawahitaji wachezaji wa aina gani. Ndicho ambacho Yanga wamekifanya, kwa maana wamekwenda kuchukua wachezaji ambao wana level ya kushindana kwenye mashindano makubwa, lakini kipindi ambacho wanapenda kulalamika bila ya kuweza kufanya research yao vizuri, tatizo lilikuwa nini? Nadhani ilikuwa wanaishi hapo, alafu wakirudi huwa kuna maneno mengi, lakini Ubora wa wachezaji ambao wako Yanga na pengine Simba pamoja na Azam, umeona namna ambavyo wamekwenda kupambana na kuona kwamba yale mapungufu ambayo walikuwepo wamekwenda kuyafanyia kazi. Haizuru hata Azam unaona ametolewa, lakini unaona namna ambavyo klabu imepambana, ni kwa sababu wamewekeza, ni kwa sababu wamekuwa na standard ya wachezaji, profile player ya wachezaji wa Azam umeona jinsi ilivyo. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapenda kulalamika, lakini kumbe dawa ni kutafuta wachezaji ambao hapana shaka kabisa si value tu, lakini wana ubora wa kuweza kupambana kwenye hayo mashindano, kwa sababu wachezaji wa kucheza Champions League ni lazima wawe na sifa karibu ni nne ambazo zinaweza kukufanya wewe ukapata matokeo. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya kitendo cha tatu kabla mpira hajaugusa, yani huyu anaweza akakupa hayo matokeo kwa sababu ndio ambaye anaweza sasa kupambana. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kutoa mpira katika mazingira magumu kupeleka mazingira rahisi kwenye battle, tunazungumzia individual battle, akaweza kuwin situation. Lakini pia ambaye ana uwezo wa kumtengenezea makosa opponents na yeye anakuwa afanyi kosa. Hasa hivi ni vitu vya msingi ambavyo huwa vinakwenda kwenye huo ushindani. Lakini wachezaji ambao always wamekuwa wakikumbuka maelekezo ambayo yametolewa muda mchache kwenye vyumba vya kubadilishana nguo wakaweza kufanya hivyo. Lakini kuwa na wachezaji ambao wanaweza wenyewe uwanjani wakaona mchezo umeharibika wakaweza kuutengeneza. Hii inatokana na uwezo mkubwa. Tunazungumzia kitu kinaita fitness level, lakini pia kwenye kitu tunaita minded endurance. Kwa sababu hii endurance watu huwa wanaizungumzia kwenye labda kwenye fitness endurance. Hapana, kuna wakati lazima uzungumzie kwenye mentality endurance, uwezo mkubwa wa kuweza kubaki pale, lakini pia kuona wachezaji ambao wana uwezo wa kuitwa coping skills. Umefanyiwa pressing kwa muda mrefu, halafu kurejea katika ubora kulingana na standard ambayo unakuwa nayo. Sasa wachezaji wenye level kubwa ndio huwa na uwezo naita coping skills, uwezo wa kurejea kwenye standard ambayo wanakuwa nayo. Kwa hiyo huwezi kuchukua Kipanga halafu ukaichukua na Yanga ukaziweka kwenye same level. Hapana kabisa, hiyo ni kukosea mpira. Level ya Yanga ni level kubwa kabisa kulinganisha na timu ya Kipanga. Halafu Waarabu wamekuwa na scenario moja ambayo wanapokuja kwenye viwanja kama hivi vya ugenini huwa kuna wachezaji ambao watatu mpaka wanne huwa hawachezi kabisa. Hao huwa wanawekwa makusudi wanapofika nyumbani hiyo surprise wa kwenda kuimaliza game, kwa sababu kikubwa wanapokuja hapa huwa wanataka draw.
Iwe surprise.
Huwa wanaamini ukifika kwenye uwanja wa nyumbani ni lazima watakupoteza.
Utapoteza. Sawa.
Sasa hivi ni vitu vya msingi.
Ulikuwa na mafunzo na mlicheza interclub competition za CAF hizi eh?
Yeah.
Ehe. Experience ambayo umeipata kule, hizi hujma hujma ni kweli zipo?
Hujuma of course zinakuwepo, lakini hujuma za kukutoa kwenye mchezo si kwa maana wanakushikia bakora au wanakupiga bunduki. Hapana, ni hujuma za kimchezo ambazo huwa zinakuja hasa kwa wachezaji ambao ukiangalia kwenye saikolojia ni wachezaji wadogo, lakini wachezaji ambao wametayarishwa kisaikolojia na wanajua wajibu wao, hujuma vinakuwa ni vitu vya kawaida, kwa sababu huwa hakuna kitu kikubwa, ushikii bunduki, lakini sasa huwa wanakutoa tu kwenye mchezo, na kwa sababu ya uchanga wa mchezaji ama kutokuwa na walimu bora wa saikolojia, na mchezaji ambaye wakati mwingine anaamini majukumu yake ni kwenda kuiwakilisha timu, sio kwenda kushindana. Of course hapana shaka utafungwa, lakini kama kuna mchezaji ambaye anaamini hii ni klabu yangu na kwenda kupambana na nayo kweli hiyo sifa au level ya kwenda kupambana, so far anakwenda kupambana.
Wanakutoa kimchezo.
Ndio kwa maana tumesema kwamba ukiwa na wachezaji wakubwa ambao wana hiyo level kubwa ya kuweza kupambana, hapana shaka kabisa utapata matokeo. Lakini kwa ukiwa na wachezaji wa aina ambao tuko katika timu za Zanzibar, bado tunapata shida level ya wachezaji wetu kuweza kukupa matokeo, hapana shaka kabisa, tuseme ukweli, bado iko chini sana.
Iko chini sana. Tunajivunia wachezaji wengi sana Zanzibar, na hili litakuwa swali la mwisho kabisa. Lakini ukimtazama Fei Toto unaona nini?
Feisal Salum Fei Toto wanamuita Zanzibar Finance. Ni kijana ambaye
Tumuite ndio mchezaji bora kuwahi kutokea kutoka visiwani Zanzibar kwenda bara?
ukizungumzia muongo gani, kwa muongo mmoja, ukizungumzia miaka mitatu,
Wewe kwako.
mimi sawa kwangu kwa muongo mmoja, yani kwa miaka 10 iliyopita, miaka 5, kwa vipi au kwa sasa?
Kwa sasa.
Kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa kulinganisha na wachezaji wote ambao wametoka Zanzibar kwenda bara.
Lakini wako nyuma ambao wamewahi kuzidi ubora wake.
Hapana shaka kabisa, wako wachezaji wakubwa ambao hata nusu yake level Feisal hajafikia kabisa, ambao pengine walikuwa hawapendi kwenda bara kwa sababu Zanzibar kulikuwa mpira una kila kitu. Wakati kina Mariam Noshad, wakati akina Amani Makungu hawa, akina Abdul Sattar Daudi, wakati Mlandege, wakati huo Malindi kwa Malindi, wakati huo Jamhuri kwa Jamhuri ya kweli kweli, walikuwa hawapendi kwenda bara kwa sababu walikuwa wamejaa uzalendo, na hapa kila kitu kilikuwa kinapatikana. Kitu muhimu kwa sababu mpira zamani ulikuwa hauna zaidi tuseme masuala ya pesa. Watu wengi walikuwa wanazungumzia ile uzalendo, na ukiangalia kwenye miaka karibuni labda wako wachezaji wamekwenda kwenda, akina Nadir Haroub Cannavaro ndio ambao wamekwenda kuona namna ambavyo pesa inakuwa ina nafasi kubwa kwa kwenda bara. Wachezaji kama hao akina Baruku, wachezaji kama huyo Cannavaro nimekwambia, akina Agrey Morris, akina wachezaji wengi wengi wamekwenda, akina huyu tunaita Makapu wamekwenda. Lakini ukiangalia hata wakina Ninja, lakini kwenye ubora mtu ambaye anapata kabisa nafasi ya kuweza kucheza kwa muda mrefu of course ni Feisal. Anacheza kwenye timu kubwa ambayo ina mafanikio, na yeye ni mtu ambaye amecontribute, amekuwa na mafanikio kwa sababu timu inapata mafanikio na yeye anaweza ana contribute kwenye hayo mafanikio.
Kuna mchango wake wa moja kwa moja.
So far huwezi kusema kwamba
Kwa ile level ya Feisal ambayo sisi tunaiona ili kuwepo huku Zanzibar na watu walishaionyesha.
hapana shaka kabisa, wako watu wamefanya mambo makubwa zaidi kuliko Feisal Salum, na Feisal Salum wangeweza kutoka hata watatu, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufika huko, hawakwenda kule kwa sababu mpira wa Zanzibar ulikuwa una kila kitu. Nadhani wewe utakuwa unakumbuka kipindi kile ambapo kina Edwin Johnson Nyamila, kina Nico Bambaga, wale kina Clement Kabuka walikuwa wanakuja huku, wakati wa marehemu Noshad.
Bwana, si watoto wa 97 bwana.
Sawa, wakati ule pale ambapo Simba kuna mashindano alikuja akacheza na Malindi hapo Amani, akakubali goli 5-0 hapo ndani ya uwanja. Sasa hiyo ilikuwa ni level nyingine ya wachezaji wa aina hiyo. Sasa wakati ule kama Noshad alikuwa na uwezo wa kwenda kununua Edwin Johnson Nyamila akiwa katika kiwango bora kabisa. Sasa hiyo ilikuwa inawezekana kipindi hicho, ila lakini kwa sasa haiwezekani tena. Yeah.
Bwana, shukran sana mwanamichezo kwa kutenga muda na kututazama. Mimi naitwa Tagato James Tagato, nilikuwa na Said Kofi. Said Kofi, asante sana bwana, umetupa madini ya kutosha kweli kweli hii leo. Na mi bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao nilikuwa nawakubali Feisal, na niliwahi kumwambia ndugu yangu Gwamaka, nikamwambia kwa macho yangu kutazama wachezaji wengi wa bara wa visiwani, nilikuwa naamini Feisal ndo the top, lakini unaona umekuja kutupa kitu kingine kipya kwamba
Hapa karibuni japokuwa tumemalizia, kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Vigema, siku za nyuma kidogo hivi anaitwa Vigema, lakini mchezaji huyu amepotea kwenye ramani ya soka, alikuwa anaitwa Vigema. Burudani ilikuwepo, entertainment football. Unajua Gwamaka anapenda sana Zanzibar kwa sababu gani? Ile boli inatembea alafu entertainment football. Yaani watu wanapenda kuburudika. Myself, mimi ni muumini mkubwa kabisa wa burudani. Lazima uni entertain ndio huwa na kitu na kitu. Kwa hiyo that is football. Umekaa pale lakini watu wanakuentertain, goli linafungwa, linafungwa vipi?
Yes.
Tunaona zile tactics, judgment, zile mbinu za kukuhukumu kama mwalimu, lakini wachezaji wana apply technique ambazo tunaziona kwenye passing focus, shoot combination, kwenye dribbling, lakini unaona kwenye feinting, lakini unaona kwenye head up, lakini unaona kwenye cross pass, tunakuwa tunaona vile vitu tunavipata, lakini pia tunaona namna ambavyo wachezaji itself wanapokuwa kwenye individual battle wanapambana na mpira unakuwa unaondoka. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunakuwa kwa muda mrefu tulikuwa tumevimiss, lakini kwa sasa nadhani TV3 inakuja kusema kwamba wachezaji wale hasa kwenye ligi daraja ya kwanza ambapo mpo nyinyi, mpo mahala sahihi na vipaji vingi hapo vinapatikana, na so far nadhani kwa kupitia platform yenu hapana shaka kabisa wachezaji wengi wataonekana na watapata nafasi, na hapana shaka kabisa nadhani tuseme ukweli kwamba Wazanzibari wanahitaji kuisupport sana TV3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata improvement, na hiyo nadhani ni jambo kubwa sana ambalo mmekwenda kulifanya.
Sawa bwana, leo pia kutakuwa na mchezo mwingine ambapo kwa majira ya saa 10 Kilimani City watakuwa wakicheza dhidi ya Strong Fire, na ni mchezo ambao utakuwa live kupitia TV3 na utautazama kwa uzuri kabisa. Lakini pia chuoni mapema kabisa saa 8 kamili mchana watakuwa wakicheza dhidi ya Mundu katika uwanja Wa Amaan, matangazo ambayo pia utatazama kwa uzuri kabisa kupitia TV3, lakini pia mshirika wetu 101.9 Coconut FM, utakuwa ukitusikia kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Tagato James Tagama, Tagato Geas Gwamaka alisikika hapa kwenye sehemu ya uchambuzi tukiwa tunakupitisha kwenye kile ambacho kimetokea katika ligi daraja la kwanza, lakini pia amemaliza kwa uzuri kabisa Said Kofi, na mimi sina la ziada, moja kwa moja narejesha matangazo haya studioni kwa ajili ya kuendelea na kipindi kwa muda ambao umesalia.